Karobo. Karobo. Karobo, Karobo. Anko, anko. Anko, mjomba, shangazi.
God. Nyie mmemfanya nini mwenzenu?
Huu sio muda wa kuuliza maswali, tumchukue tumpeleke hosi.
Sawa, kete fungua gari.
Haina haja kumpeleka hospitali. Anahitaji sehemu safi na tulivu.
Anachokijua mtoto bana, kete funguo.
Shangazi, mimi naona ni bora tu tungemsikiliza Kisoda kwa sababu ni rafiki yake mkubwa sana na Karobo. Lakini pia inavyoonekana ni kama Karobo amerudisha kumbukumbu, kwa sababu tulivyoingia tu alimuita jina Kisoda, inamaanisha anamkumbuka.
Oh, no, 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 no. Yeah. Yani nashindwa jua maana navyompenda sio kawaida, yani ni tofauti na mwanangu wa kumzaa, na japo najua kumpenda zaidi italeta shida, ila kujizuia siwezi, la mpendele balaa.
Unasema amerudisha fahamu?
Kiti chake kiko wapi?
Baba Karobo. Baba Karobo.
Mama Karobo, vipi?
Umepona? Kivipi yani?
Mungu mengi Mama Karobo. Karibu. Nikusaidie nini?
Ni amepona au ndo na mawenge tena? Hii inawezekanaje? Oh Mungu, ni nini hiki? Kwa nini amesimama kabla sijamalizana na ndoa yangu? Itakuwaje kama akija kuniharibia?
Vipi? Nimekushtua sana eh? Nina imani kubwa ulikuwa unadhani kwamba sitoweza kuamka tena, si ndio? Acha nikukumbushe kitu Mama Karobo. Hakuna jipya chini ya jua na hakuna lisilowezekana mbele ya Mungu. Au
Kwa kimya. Hebu kaa kimya kwanza. Unajua unanichanganya. Karobo yuko wapi? Nataka kumwona mwanangu.
hivi unajisikia unachokiongea? Na unajisikiaje kuita mwanangu na kipindi hujali kuhusu yeye? Eh?
Usiniletee ngonjera. Nachohitaji kujua hapa, Karobo wangu yuko wapi? Na sio jambo lingine. Na anafanya nini kwa sasa? Kwanza usizunguke sana. Najua wapi umempeleka mtoto wangu. Unafikiri sijui? Naelewa kila kitu. Yaani umempeleka akafanya kazi za ndani, si ndio? Haya, naomba kamchukue haraka sana kabla sijaenda kushtaki serikalini. Maana umri wake ni mdogo sana mwanangu. Kuajiliwa kwa sasa sio kweli. Naomba kamchukulie mwanangu.
Anaongea kuhusu nini huyu? Mbona kama simuelewi?
Lazima Karobo atoke kule, ndivyo mambo yangu yaende sawa. Nifanye nini sasa ili baba Karobo akamchukua binti yake?
Sonia, unataka nini kwani?
Karobo anateseka sana kule ulipompeleka. Najua utajiuliza nimejuaje, lakini nimekuwa nikiota sana kila siku kwa ajili ya binti yangu. Baba Karobo, naomba ukamchukua mtoto wangu. Ndoto yangu inanieleza dhahiri kwamba hayuko pamoja na wewe. Hayuko sehemu salama mwanangu. Baba Karobo, kamuondoe binti yetu kule. Nakuomba sana tafadhali. Nipo tayari kuishi na binti yangu tena na niko tayari kuwa mke mwema kwako, lakini nachokuomba kamchukue Karobo kwanza.
Whoa, whoa, whoa. Yeah.
Hivi ni akili gani mbovu hiyo Remi, ambao huwezi kutofautisha kati ya jumlisha na kutoa? Mungu amekupa kivuli mwanangu. Baada ya kuzurura kwa muda mrefu, Mungu amekujalia sehemu ya utulivu mwanangu, lakini bado unahangaika. Hivi kuna mtu gani ambaye anaweza kuwa na moyo mzuri kama huyu kaka? Remi mwanangu, sijakufunza hivyo. Eh? Hebu tazama ulivyomuumiza kaka wa watu. Umemuingiza kwenye matatizo ambayo hajatarajia kabisa. Haya, sasa hivi sura yangu naiweka wapi mimi?
Mama, nisamee mamangu. Ni shetani tu alinipitia. Nimejua wapi nimekosea mamangu, na niko hapa kuomba radhi mbele yenu. Lasa mme wangu, nisamee sana, najua nimekukosea mno, naomba nisamee babangu. Mimi ni mkosefu mbele za Mungu, lakini pia ni mkosefu mbele yako. Naomba nisamee Lasa.
Sijakulea hivyo mwanangu. Kwani umeamua kunidhalilisha? Umenivua nguo mama yako. Mbona unaibisha malezi yangu kwako Remi?
Nimekosea wapi? Rasa baba, nipo chini ya miguu yako. Naomba umsamehe mwanangu.
Wewe ni mzazi wetu na sisi wanao tunahitaji suluhu kutoka kwako. Kwa hiyo huwezi kunipigia mimi magoti. Mama, tafadhali nakuomba nyanyuka.
Hapana Rasa, naomba nikuombe radhi kwa ajili ya mtoto wangu. Naomba nikuombe radhi kwa ajili ya makosa yake. Nisamehe mimi baba yangu, labda niliteleza kwenye malezi yangu.
Mama, hii sio sawa kabisa. Sikia mama yangu, haya yote hayana haja mama yangu. Mimi nampenda sana mke wangu, nampenda mno Remi, lakini mama, mimi pia ni mwanaume na nina moyo pia. Ni kweli matendo yake yananiumiza sana, lakini haimaanishi kuwa mimi simpendi. Mama, nimekuita hapa ili uje kunisaidia kumuuliza Remi malengo yake ni yapi katika maisha yetu sisi. Ni bora kuumia kwa sasa kuliko kupata maumivu ambayo yatakuja kunigharimu baadaye.
Remi mwanangu, umemsikia mwenzio alivyoongea?
Nisamehe mama yangu. Mume wangu, naomba nisamehe. Ndio nimekosea, lakini haimaanishi kuwa mimi sikupendi baba. Naomba nipe japo nafasi ya mwisho, na kuahidi nitakuwa yule mwanamke ambaye wewe unamtaka. Nitakuwa yule mwanamke ambaye wewe ulikuwa ukimhitaji muda wote.
Usije ukarudia tena mke wangu, utakuwa umeniumiza sana, kwa sababu nakupenda, nakupenda mno.
Ladies and gentlemen, Bando Tonga.
Wanamuita Chris Bando Bei Kitonga.
Sikiliza, ukiwa na line ya Halotel, mcheki huyu jamaa akumiminie GB.
Sasa jinsi ya kumpata huyo Chris Bando, anapatikana kwenye namba hizi 06 15 75 43 03 au 07 66 58 65 27.
Watajie namba. Kijamaa kinakariri. Kijamaa kinakariri hiki mimi singeweza.
So kukalili Steve, mimi nimesoma, achana na hiyo. Wewe si hujasoma?
Mpaka tutishiane elimu sasa. Kwa hiyo elimu inahusika nini sasa? Ili watu wajue mimi sijasoma.
Basi.
Usiwe na wasiwasi jamaa, tunamwamini.
Kwanza unalipia ndipo anapokuunga hilo bando.
Chris Bando mtu wa kazi, mpe kazi fanye kazi.
Ladies and gentlemen.
Kuoga.
Unaweza kuniambia umetoka wapi usiku huu? Naongea na wewe.
Hebu subiri kwanza. Hapa ni nyumbani kwangu.
Au shuleni? Na wewe ndo mwalimu wangu au?
Ni mimi ndo unanijibu hivyo au? Kizibo, naona sasa kila siku unanipanda kichwani na kuuliza kwa mara nyingine, umetoka wapi usiku huu? Na isitoshe ni mke wa mtu, alafu ni mtoto wa kike, unazurura tu huko nje kama kuku alopoteza ndugu zake.
Kwani Fasheni sio wewe uliosema kuwa mimi na wewe tayari tumeshaachana? Mbona kama akili yako bado ipo kwangu? Una nini wewe kaka?
Yeah, mimi na wewe tumeachana, lakini bado upo kwenye maya yangu Kizibo, sawa? Huu ujinga wako wa kutoka nyumbani na kurudi muda wewe utakao, utaenda kufanya kwenu na sio hapa nyumbani kwangu. Sijui kama unanielewa mjinga mmoja wewe. Kizibo, nitakuja kukuchakaza hiyo sura siku moja wewe. Wewe nichukulie mpole mpole tu hivi hivi, haya.
Eti nitakupiga siku moja, nitakuchakaza. Kila siku unasema hivyo hivyo, hauna maajabu. Kila siku ni ngonjera mpya. Fasheni, siku ambayo utanyanyua huo mkono wako kunipiga mimi, ndo nitakuonesha Kizibo ni nani. Siku ile umenipiga nikakaa kimya, ukahisi kama nakuogopa, si ndio? Hata hivyo nimekuja zangu kulala, sijaja kupigizana kelele na wewe. Nipishe mie.
Vipi mke wangu, mbona kama una majiulizo ndani ya moyo wako?
Hivi kuna uwezekano wa Neema kurudisha kumbukumbu zake hivi karibuni?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Well, nauliza tu. 'Cause yale maneno alioniambia daktari yamenitia wasiwasi sana, na isitoshe nimeshamzoea na kuna namna naona kama ni zawadi kutoka kwa Mungu baada ya kutafuta mtoto kwa muda mrefu. Sikutaka kulisema hili maana ningeonekana binafsi, lakini nisiwe mwongo. Natamani sana Neema aendelee kuwa hivi hivi, asirudishe kumbukumbu zake ili aendelee kuwa na sisi hapa. Ndiyo, tangu amekuja niko na amani sana, na pia nahisi kama ni uzao wangu wa kwanza vile. Kiufupi, nampenda sana Neema na naomba aendelee kubaki na sisi hapa, nimemzoea.
Nakuelewa mke wangu, na naelewa shauku yako ya kuwa mama, naiona furaha yako ukiwa na Neema, lakini unatakiwa kujua kuwa huyu ni mtoto wa watu na wazazi wake wapo, wanamhitaji leo, kesho. Ni swala la kusubiri tu kumbukumbu yake irudi ili tumkabidhi kwa wazazi wake.
No, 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 no. Yeah. Yani nashindwa jua, maana navyompenda sio kawaida, Yani ni tofauti na mwanangu wa kumzaa, na japo najua kumpenda zaidi italeta shida, ila kujizuia siwezi, la mpendele balaa.
Bwana karibu sana. Karibu mno. Jisikie uko nyumbani.
Asante sana bro. Ah, watu wa kizungu nyie, nyumba kubwa mno. Ah, mwanangu mmejipata.
Acha mambo yako bana. Wewe bado tu hujachaga vile vituko. Hivi hapa huje kufika kabisa?
Mimi nilikuwa naijua hii nyumba yako ya Chanika tu. Uko uzunguni sijawahi kufika kabisa. Sema umeweza sana mwanangu.
Ah, asante sana ndugu yangu. Sasa ngoja nikuitie shemeji yako muone.
Itapisi hiyo, maana nakujua, nafahamu vitu vyako vizuri.
Huyu wa sasa hivi ndugu yangu ni kifaa. Tupumzike nikuitie umuone. Sonia, mke wangu.
Yes honey.
Hem, njoo kuna mgeni kaja hapa.
Nakuja.
Sauti yake tu inaonyesha ni mzuri sana.
Kwa nini wapi nakosea? Maana mbona kila siku shida tu zinanielemea hadi nakosa amani. Niliyemtegemea aliyekuwa msaada kwangu ndo kashapotea, simuoni nyumbani. Sijui kama uliko ni mzima, binti yangu mie, nimekuwa wa kujiliza, sijui wapi nianzie, lakini mbona baba yako mi mzima, wai unikimbie? Usiku silali, dhoofu hali, natamani nikusikie. Si tulikuwa tunalia wote ukiomba nipone, ili mradi we uje usome. Nini kilichokukumba mwanangu nione, au napenda babako sonone? E Mola, basi na mimi naomba nione, ama sistahili furaha tatone, basi bora nife kuliko nibaki nione, kwa binti yangu itafanya inichome. Binti yangu, binti yangu,